Bana, hii ni Homeland TV na mimi Nurdin niko na Shafi Mapicha Picha once again leo tena kwenye kideo cha Homeland TV tuko na Mama Nairo, au sio bana eh? It's been a while baada ya kufanya naye interview na tukaona pia mafanikio yake kwenye swala zima la uchekeshaji, tukaendelea kujivunia kwamba Arusha pesa hivi inakuja kivingine kuwa na watangazaji wa kike ambao wanafanya mitikasi ya uchekeshaji, au sio bana? Tukasema lazima tuzungumze naye tena mawili matatu baada ya muda kupita kidogo, kujua mambo yanaendaje, au sio bana eh? Maana hilo mambo ni aje mama?
Mambo ni poa, tunamshukuru Mungu.
Ya uko fresh.
Uzima upo.
Unaona unang'aa tu nini?
Najipanga
Siku hizi madilidili yamekuwa mengi.
kiasi.
Kiasi wapi siku hizi una hela nyingi, au sio bana?
Napokea.
Kila wanasema ndio ile kihela kidogo tu ushaanza kutofokea, au sio bana?
Nishaanza kusema kiasi.
Kabisa. Tumeona sasa hivi bana makampuni mengi wamekuwa wanafanya nao kazi. Kwanza hongera bana, nadhani pia ni kazi nzuri ambayo imekuwa ikiongea ndio imesababisha wao kuja kwako kwa ajili ya kufanya kazi. Kwanza nikupe hongera sana.
Asante sana.
Pengine maisha yakoje bana eh? Baada ya wadau kuja kidogo kwa mikono, maisha yanaendaje?
Yamekuwa magumu. Maana unajua ukipata pesa matumizi pia yanaongezeka. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu japo ni magumu sijayashindwa.
For real.
Yeah.
Sound beautiful. Arusha imebadilika sana sasa hivi, kumbuka kuna session mbalimbali za stand up comedy, au sio bana? Nadhani ni mafanikio kwa jiji letu la Arusha. Hilo walizungumziaje?
Ni kitu kizuri sana unajua eh? Kwa sababu ni burudani ya tofauti, watu walikuwa wanamisi kama tu watu wanaweza kucheka katika comedy za video, ina maana kwamba watu wanahitaji outing kama hizo tofauti tofauti. Na niwapongeze tu wenzangu ambao wamefanya hicho kitu, ni kitu kizuri wanafanya kwa sababu unaonesha mwitikio wa watu. Yeah. Kwa hiyo mimi pia kabla sijawa comedian, hichi kitu nilikuwa nakiwaza na kiplani. Kwa hiyo ukiwa na ndoto yako lazima tu itimize hata kama kunakuwa kuna changamoto na nini. Kwa hiyo nashukuru Mungu nafanikiwa kuweza kuitimiza ndoto yangu. Yeah.
Bravo sana. Tarehe 24 una jambo lako, au sio bana eh? Una jambo ambalo rasmi limeonekana kama kulenga kwenda kuinua vipaji vya wachekeshaji A-Town, na inawezekana pia isiwe tu Arusha, labda ni nje, labda na maeneo ya karibu ambayo karibu na Arusha. Pengine tarehe 24 kuna jambo gani pengine?
Tarehe 24 tutafanya usaili kwa wale ambao wana vipaji vya kuweza kuchekesha majukwaani. Kwa sababu mimi watu wengi sana wameshanipigia simu, watu wengi sana wameshanitafuta, maana leo tufanye kazi pamoja na nini. Sasa unashindwa kufanya kazi na watu ambao huwajui mtu wa ubora wake ni upi. Kwa hiyo nikasema labda tutatoa nafasi hiyo tufanye nao kazi kwa ajili ya stand up comedy, nipate watu wengine wengi wengi wengi. Unajua nataka iwe stand up comedy ya kila wiki. Kila wiki mtu anawaza kuna outing ya kwenda mahali fulani. Kwa hiyo sasa lazima kuwa kuna watu wengi. Hao watu wengi unawapataje hujui ubora wao? Kwa hiyo tukasema tufanye hivyo, tukiwapata tutakaa jukwaa moja. Japo mimi sio mzuri sana, inawezekana kuna watu wako mtaani wana vipaji lakini hawajulikani. Kwa hiyo sasa kupitia hii tutaweza kuinua vipaji vya watu wengine, wale ambao walikuwa wananipigia simu, wale ambao wanatamani, au mtu mwingine ajue sasa mimi na uwezo wa kufanya hichi kitu. Usione aibu, njoo.
Umesema kuna masuala ya usaili. Pengine unahitaji watu wangapi kwa ajili ya kuunda timu yako kwa ajili ya kutengeneza sasa hiyo stand up comedy ambayo utafanya kila wiki?
Kwa sasa tunahitaji watu wazuri kama 10. Lakini siku zinavyozidi kwenda tukiangalia mahitaji ya watu ili wale watu 10 watu wasiwachoke. Tutakuwa tunafanya hivi mara kwa mara, tuna shift, wiki hii wataingia hawa, wiki ijayo wataingia wale wengine, wiki ijayo hivyo hivyo yani.
Sure. Kwa hiyo kuna changamoto, inawezekana ukafanya usaili na nini lakini usipate wale ambao ulikuwa unawafikiria. Pengine mwitikio wa watu kuja kwenye kuchukua fomu na kushiriki hii mashindano ya uchekeshaji yakoje?
Mwitikio ni mdogo, unajua watu wamezoea vitu vikubwa sana. Na huwezi kusubiri mpaka kitu kiwe kikubwa sana bila kukitengeneza wewe mwenyewe kiwe kikubwa sana. Mimi nikitaka kufanya kitu changu huwa siogopi hasara, siogopi kutokufanikiwa, ili mradi tu tayari nimeshakifanya. Ukishafanya ndo unakuwa baadaye unakuwa unapata sasa changamoto kwamba next time nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo mwitikio ni mdogo, inawezekana pia mtu mwingine anaona aibu kuja kusema pale mbele. Yaani mtu mwingine unajua anataka kufanikiwa bila hustle.
Mtu mwingine anaona aibu ya kusema pale mbele, mtu mwingine anatamani tu angenichukua mimi naweza. Sasa hatuwezi kujua. Mimi labda hata ningeona aibu nisingefika hapa. Kwa hiyo mwanzo kunakuwa kuna changamoto. Hata mwanzo nilivyoanza kuna watu wanasema ah, huyu naye siku hizi bwana anajichetua sijui nini hivyo. Kwa hiyo usiogope kutafuta chakula chako sehemu yoyote chafu, ili mradi utakula mahali pasafi. Kwa hiyo wajitokeze kama unahisi, yani hatuangalii umri wala jinsia. Unahisi tu mimi na uwezo wa kusimama jukwani na kuwafurahisha watu. Hii ndio nafasi yako. Pengine utakuja kupiga hela nzuri mbele.
Au sio?
Yeah.
Safi sana. Mmesema ni tarehe 24. Ni lini na ni lini na pengine mchakato utakuwaje?
Itakuwa ni Jumamosi saa 2 kamili asubuhi na fomu ni shilingi 10,000. Kwa hiyo mtu ambaye unasikia ile tangazo ni vyema ukamfahamisha ndugu, jamaa, rafiki ambaye unafahamu ana hicho kipaji. Watapiga hizo namba ambazo nitazitaja. Itakuwa ni saa 2 asubuhi, utachukua fomu shilingi 10,000, lakini kwenye 10,000 hiyo hiyo tutapata chakula cha mchana. Kwa sababu niliwaza kwenye usaili unaweza kama mchakato mrefu na nini, watu wanakaa na njaa na nini, na tunataka watu wafanye kazi kwa ubora. Sasa ukiwa na njaa unajua unakuwa na gubu na hasira. Huwezi fanya kazi. Kwa hiyo tukasema shilingi 10,000 hiyo itakuwa ni kwa ajili ya fomu ya mshiriki, atapata chakula cha mchana. Lakini kama mtu ana ndugu, jamaa, marafiki wanataka kuja kuangalia anafanya nini pale, unajua zile shangwe kushangilia, huyu ndo fulani hivyo. Yule mtu atakuja atalipia shilingi 3,000 na chakula cha mchana hapo hapo.
Safi sana. Pengine natamani kujua mashindano yanafanyika wapi?
Sakina, Orlando Garden.
Okay. Sakina Garden ni eneo zuri sana lile pale. Lakini watu wanasema sasa hivi Mama Nairo ana kiburi kwa sababu anaandaa vitu vyake, kwa sababu tayari sasa hivi ana wadau mbalimbali wanamshika mkono. Kwa hiyo masuala ya zamii, masuala ya kifedha sio mbaya, sasa hivi ana vichenchi fulani na nini. Hili la ukweli pengine kiasi gani kwenye kukusupport hao wadau ambao sasa hivi wameamua kukushika mkono?
Unajua wanakuambia utamu wa ngoma ingia ucheze. Mtu anaweza kufikiria kitu ni kikubwa sana, kumbe wala. Unaweza kufikiria kitu, mtu anaweza akaniona hivi akawaza hivyo. Sina hicho kiburi, sina hiyo hela. Kwa hiyo ni watu tu ambao naishi nao vizuri tangu mwanzo. Kwa hiyo na watu wanaamua kushika mkono ili muweze kufanikisha. Unaweza kuwa na yule rafiki ambaye anapenda utimize ndoto yako. Yeah.
Sasa wachekeshaji wako wengi A-Town, pengine wamekusupport. Okay, sawa, nazungumzia wako wakubwa, nazungumzia kwenye kukusupport juu ya hili ambalo walifanya right now. Support imekuwaje?
Unajua ni ngumu sana kuweza kumsupport mtu ambaye ana ndoto kama za kwako. Watu wanakuwa wana hofu labda huyu atanipita, labda huyu atafanikiwa, mtu anakuwa na wasiwasi. Lakini kipaji cha ukweli ni lazima ufanye kazi na watu. Tuwachukulie mfano mzuri, marehemu Steven Charles Kanumba ameibua kiwanda cha Bongo Movie. Ukiwa mwangalia fulani zao la Kanumba, fulani zao la Kanumba, na watu hawajaweza kusahau. Sasa kama kweli wewe una kipaji, mtengeneze mtu tumuone. Yeah. Umshikaneni mikono, muinue mtu. Yaani upotezi chochote zaidi unaongeza.
Safi sana. Sasa natamani pengine kujua mtu akitaka kushiriki ana form pengine anazipata wapi, au itakuwa ni pale pale, au na namna gani pia kuweza kukupata wewe live?
Form zinapatikana Triple A ukienda, Triple A Radio, Radio 5 Njiro kwa Msola, Orlando Garden Sakina, Sunrise Radio na MJ Radio. Tuseme radio zote za Arusha ambazo sio za dini. Form zipo ni shilingi 10,000 na unaweza ukanipigia simu pia 0753 29 29 29. Ama ukashindwa yote hayo basi ukaja asubuhi saa 2 siku ya usaili pale Orlando Garden Sakina, utapata form pale.
Na pengine judges ambao wataamua vipaji vya watu ambao wako pale wanatokea Arusha, wanatokea nje ya Arusha?
Jaji wanatokea hapa Arusha, ni watu ambao wanaweza kutambua vipaji. Hata mtazamaji ambaye atakuja pale anaweza akawa judges, kwa sababu sio kitu kigumu, sio kitu cha kitaalamu, yani kucheka tu nasikilizia, yani tutaona kwamba utaongea kitu tutacheka.
Bana, niko na Mama Nairo tunapiga story juu ya issue yake ya tarehe 24. Tumezungumza mengi sana juu ya mchakato mzima wa kusaka vipaji vya uchekeshaji, na hii ni timu ambayo Mama Nairo anatengeneza timu yake ambayo itakuwa ina rotate katika matamasha yake au kila stand up comedy ambazo anakuwa anazifanya kila wiki, au sio bana? Kwa hiyo tuchangamkie fursa. Kwa hiyo ambao una kipaji cha uchekeshaji, hii ndio fursa ambayo tunakuletea wewe mkazi wa A-Town na maeneo ya jirani na karibu na Arusha.
Mnakaribishwa kwa ajili ya kuweza kushiriki. Pengine Manairo, una jambo gani la mwisho la kumwambia mtazamaji wa Homeland TV kabla ya kuangalia mitikasi mingine?
Wa subscribe. Mtu mwingine anaweza kaa anaangalia alafu haja subscribe Homeland TV. Unapitwa kwa sababu ni TV ambayo iko active sana, habari zote, burudani, unataka kujua kila kitu cha burudani kuhusu Arusha, Homeland TV. Kwa hiyo subscribe, usiangalie tu, subscribe.
Yeah, sure.
Yeah.
Subscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata exclusive interview kutokea A-Town. Mimi naitwa Nurdin Bin Laden, nilikuwa na Mama Nairo, pia nyuma ya kamera yuko Shafi Mapicha Picha. This is how we do bana, usio bana eh. Mimi nikwambie na kushukuru sana wewe kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Homeland TV. See you when you see me next time. I holla at you.